Asante sana, Mungu akubariki. Na alikuja kwa barabara all the way from Mogotio to Lodwar by road, na anarudi tena kwa barabara. Asante.
Kongina. Kiburo Yesu. Mheshimiwa Namwar, Mheshimiwa guest, chief guest ya siku ya leo, Mheshimiwa Dosa, Mheshimiwa First Lady, Mheshimiwa Joyce, na wale viongozi wengine wote mpaka MCS, mpaka Reverend, mpaka Bishop. Kiburo Yesu. Unajua leo ilikuwa siku ya kwaya. Kila mtu alikuwa anafaa kuja hapa anaimba, si ndio? Hata mimi ningekuwa niimbe, si ndio? Ile sasa kuimba si unajua inakaa ngumu. Lakini tujaribu, si ndio? Tujaribu. Na tukikwama mtanisamea. Ibore dang. Oyo Yesu. Nyeri. Ibore dang na Nyeri. Unaona nimejaribu kidogo, si ndio? Nitajua next time vizuri, si ndio? So nimefika hapa sababu ya hafla ya siku ya leo ya kwaya ya kulaunch album ya kwaya, sababu nilialikwa na Mheshimiwa Namwar, na Namwar aliniambia lazima tukuje. Akaniambia ukuje ile ya Wachurusi juu namwambianga baba yangu mzazi kule Mogotio ni Mchurusi. So akaniambia nikupeleke kwa mababa zako wengine wenye wanafanya hustle kama baba yako. Ndio nikamwambia nakuja. Akaniambia lakini hauwezi rudi mpaka ufike kwa AIC Kanam. Nikamwambia si nitakwama kwa barabara. Akaniambia maombi ya AIC Kanam itafungua roadblock yote, utaenda ndio mzuri. So nimekuja sababu ya heshima yenye niko naye na huyu mjumbe wenu ni mtu muungwana, mtu rafiki yangu, mtu tumetembea naye kule Nairobi tukipigania resources ya Kenya ikuje upande hii ya Kenya sisi pamoja. So akaniambia chief guest ni Dosa. Nikasema sasa niko hapo, niko loyal, acha niende nikaa hapo hata ndio nikuje tufanye kazi ya kanisa. Na tumekuwa jana na mama First Lady tukifanya kazi ya wachurusi kule tukiwa jana jioni. So mimi sina mengi. Mimi nimefika tu kama rafiki. Kama kwanza jamii yetu na jamii yenu ni marafiki. Nimekuja kwa ile urafiki yenye tuko nayo. Ya pili, mimi ni mjumbe ya Waturkana ya diaspora. Unajua kuna Turkana local na kuna ile mnachokosanga au mnaitanga au ichakun ile ya diaspora. Sasa mimi nimefika kwa niaba ya ile Waturkana yote ya diaspora. Na si kupenda kwao. They are victim of banditry and cattle rustling and insecurity. They are where they are because they were running for security. Na ndio tumewashika tukawapatia amani na tukaishi pamoja kama ndugu moja bila kubaguana, sababu sisi ni damu moja, sisi ni ndugu moja. Nilikuwa naambia watu jana kule, nyinyi mkisema ngatuny, sisi tunasema ngetuny. Mkisema toman tunasema taman. Mkisema ngwan tunasema ngwan. So sisi ni watu ambaye ni mtu moja, ni damu moja. Hapa katikati tu tulipoteleana, lakini tuko pamoja tukihakikisha kwamba tumeshikana mikono, tutembeze safari ya kwenda hii dunia ya mbele pamoja. Ya pili ni kwamba niwaambie kwamba watu huko kwetu wanawapenda, wanawaheshimu na wanawaenzi sana. Na wamenituma na salamu ikiongozwa na bishop yangu, nimemtext nikiwa hapa, anaitwa Bishop Kotut wa AIC Obaringo, amenituma niwasalimie sana. Na wakati watu walisikia niko Turkana walifurahi sana, walisikia kukuja wote. So next nikiwa na hafla ya kanisa nitaita kwaya moja, ile itakuwa namba moja, ndio wa represent nyinyi pia kule na hao wajumbe wenu, so that our people know that sisi ni watu moja na ni kitu moja. Ya pili ndio nisimalize muda wenu juu bado mko na hafla kubwa hapa na time inaenda, ni kwamba nimeleta pia kwa niaba ya sisi wote mpaka hao viongozi pia, ile serikali ya William Ruto inawapenda sana watu wa Turkana. Niwapatie ripoti, inawapenda sana. Na ndio diposa Rais William Ruto, hii Kenya iko na position kama 1000. Imekuwa ikipeanwa tangu independence na hakuna mtu ameleta kesi. Mturkana akionjeshwa tu mbili tatu, watu wengine wanaanza kupiga kelele. Mtoto Mturkana ako na haki kama mtoto ile mwingine. Mtoto ya Mturkana ako na haki ya kukua chochote. Na wamekuwa hii position imekuwa ikipeanwa tangu independence, na Waturkana pia wanalipa ushuru kama Wakenya wengine. Wanawachiliwa, resources ya Kenya inagawanywa Nairobi, inaachilia Turkana na kona ingine ya Kenya, alafu kesho mtu yuko na akili timamu anaita hiyo upande ya Kenya ati ni bush, sababu wamewachiliwa kwa muda mrefu bila kupewa resources.
Dawa ya Bush haikuangi ni dawa ya Bush ni kuallocate resources ya Kenya kutoa msitu. So ile resources ya Kenya wamekuwa wakifyonza damu ya Wakenya wengine kwa muda mrefu na kuachilia upande mwingine ya Kenya. Rais William Ruto akiwakumbuka, wanasema ati rais amekumbuka msituni. Mtoto Mturkana ako na haki kukuwa director Kenya Pipeline. Na hivi karibuni, pongezi sana Mama Joyce Emanikor, former women rep wetu. Mtoto Mturkana ako na haki ya kukaa kwa pipeline, sababu hivi karibuni mafuta ya Turkana itakuwa inakutumiwa na magari Kenya. Lazima akuwa anaangalia kwa macho mafuta inaenda namna gani. Mtoto Mturkana ako na haki ya kukuwa ambassador Rome, mahali holy, mahali watu wanaenda mbinguni direct huko Vatican. Kaya hapo. Mtoto wa Turkana ako na haki ya kuwa ambassador kule Dubai, mahali inafanywa hesabu yote ya dunia na ukarabati huko Dubai. Mtoto ya Turkana ndio huko mkubwa ambassador kule Amerika kwa Trump, huko kwenyewe iko maneno. Ako na haki. Mtoto ya Mturkana ako na haki ya kupeperusha bendera. Na nilishukuru Rais William Ruto leo kwa sababu ingawaje alikumbuka wafugaji, alikumbuka zaidi wa mama ambaye kwa Waturkana kwa miaka mingi hawasomeshi watoto, wamedhalilisha watoto wasichana, watoto wasichana wanaolewa wakiwa wadogo. Leo mbele ya Mungu kupitia William Ruto, waziri wa Hasal, mama school, mtoto wa mfugaji yako na bendera. Mama Soipan Tuya, mtoto ya mfugaji Maasai, yeye ndio minister ya defense, wanajeshi yote wanapiga saluti yote na mtoto wa mfugaji. So ndio ikuwe funzo pia kwa wafugaji ya kwamba ukisomesha mtoto msichana ni ya faida kama kijana. Rais William Ruto ametuonyesha clear testimonies that mtoto msichana ni as important as mtoto kijana, kupitia kwa wasichana wetu wawili ya wafugaji. Kupitia kwa Rais William Ruto, special advisor, Office of the President, Jeremiah anaitwa Nakuleu, si ndio? Christopher Nakuleu, si ndio? Advisor ya president. Ile advice yote president anataka, Nakuleu anapatia president advice. Deputy President Bishop Lodepe ni advisor ya deputy president. Huyu akiadvise president Nakuleu, huyu Bishop Lodepe ana advise deputy president. Eh? Anaombea deputy president lakini ana advice pia, sababu ni mtoto yuko na akili kama ile watoto wengine. Hii region yetu ya Ateker yote, Ateker yote iko na special envoy Munyes, advisor ya president kwa special envoy ya Ateker region anaitwa Munyes. Alafu sasa mwenye iko na mwenye anasimamia State House hapo hapo, yeye ndiye anapanga, yeye ndiye anapanga State House. Wewe Kiborek kuja, wewe usikuje leo, huwezi onekana. Wewe Namwar kuja na backdoor, wewe Kiborek mdosi yako busy. Na Moit ngikuja saa asubuhi. Governor utakuja saa 6 ndio mkule lunch na rais. Mwenye kupanga hiyo maneno yote ni nani? Nanok, si ndio? Koriai. Koriai. Ile sasa mwenye kusema, mwenye atasema nani ndio rais. Mwenye anaweza sema iko game ama ni offside ama red card ama hakuna kucheza, anaitwa Erastus Ethekon. Korea, jamani, William Ruto. Lakini usuri moja, hata mimi sina stress. Na kuna watu walikuwa wanaona ati hawatoshi. Wacha hiyo Ethekon. Siku moja tukiwa sisi bado tuko hai, mtoto wa Turkana atakuwa rais ya Kenya. Lilisha mtu sababu ya mahali anatoka, sababu ya sura, sababu ya nini, itakoma na hii ndio mwisho yake kupitia kwa Rais William Ruto. Hao mama ya Turkana wako na uwezo na wako na upako na wako na blessing ya kuzaa rais kama wale wa mama wengine. Hakuna mama nusu kuliko mwingine. Mama Mturkana pia atazaa president vile wale wengine. Waje wenye wanajionanga hao ni special. Hakuna mtu special mbele ya Mungu. Na vile walikuwa wanadhalilisha wakati ya Yesu, that hakuna kitu mzuri inaweza tokea Nazareth. Yesu alitokea Nazareth, tunamwabudu mpaka leo. Siku moja hapa itakuwa Nazareth na mtoto Mturkana ataongoza hii taifa ya Kenya. Koriai. Koriai. Ipo siku Rais William Ruto ameshikilia mpaka penye na tunamwambia aendelee kushikilia bila huruma na bila hata kuaibika na bila kukua asi explain to anybody, because mtoto ya Turkana ana deserve kama ule mtoto mwingine. Lakini mimi sina tashwishi na nyinyi, sababu nyinyi dosa, sina tashwishi na nyinyi hata moja, sababu ya vitu mbili. Moja, nyinyi ni wafugaji. Wafugaji ukimtendea mema anakutendea mema, ukimtendea mabaya. Ni ukweli ama ni uongo? Unajua mimi ni mfugaji la asili, na najua ufugaji mema ulipishwa na hata si hatusemangi asante, tunafanya kwa vitendo. Hauwezi ukitupatia chai kesho tunakuchinjia mbuzi. Ni mila yetu, ni mgeni akifika mwenye alikusaidia unachinja mbuzi siku hiyo hata kabla hujamuongelesha. Ni kweli ama ni uongo? So Rais William Ruto angoje mbuzi yake. Atachinjiwa mpaka akose kitu ya kubeba naye, si ndio? Ya pili, ile mimi sina wasiwasi na nyinyi. Ni nyinyi ni watu wa kweli, watu waaminifu na watu wenye wanajua ya kwamba hii Kenya inafaa itembee kama kitu kimoja. Na tunaomba ikifika huko mbele, watu wakimchekea na kumdhalilisha rais sababu ya kushikilia wale watu ambao ni minorities, nyinyi mumuembrace, ndio hata wale watu wajue hata minorities wanaweza fanya kitu, si ndio? Nikimalizia, rais wetu wakati aliingia kiti akasema iko shida hapa kwa NHIF, iko na wakora, na ni wakora wenye walikuwa wanaiba, ndio mlisikia kelele mingi, ilikuwa ni wakora walikuwa wanaiba NHIF. Akalete SHA, watu wakapiga kelele SHA mbaya, saa hii hawaongei tena sababu SHA imefanya kazi. Na walikuwa wanataka mtoto amezaliwa na wiki mbili ikae kama ile ilikuwa 60 years old, lazima iende pole pole. Saa hii imefanya kazi, hata hawezi kubali tena tuongelelee SHA juu imeshafanya kazi. Manyumba mmeona watu wenye walikuwa wanahangaika Nairobi wakipewa kifungu ya manyumba kule Nairobi. Inaenda mbele na plan na ile agenda ya rais. Tumshikilie rais wetu, tutembee pamoja na sisi pia kama mandugu yenu tutembee pamoja. Siku ile mtoto wa Mturkana atafika pia kule kwetu akitafuta kitu, hatuwezi mpatia maji, tutampatia maziwa. Nataka tuombe ya kwamba huyu mtoto wetu akiwa hapa, patieni ya maziwa, na mjue pia ni deni mmetuweka sisi kama jamii, kama watu. Mkitembea kwetu tuweze wapatia maji, tutawapea ng'ombe, tutawachinjia mbuzi, sababu mema ulipwa na mema. Na sisi ni kitu kimoja. Na tusikuwa, ndio nilikuwa naomba ya kwamba tuhubiri amani. Tuhubiri amani sababu tunaumizana wenyewe kwa wenyewe. Sisi ni watu tulimeachiliwa kwa kona kwa muda. Part of this insecurity ni ile shida ya development yenye haikuwekwa hapa kwa muda mrefu. Ikafanya watu hawakusoma, watu hawakufanya maendeleo, ndio unapata vijana bado wanaiba. Lakini rais akitushikilia na maendeleo, tusomeshe watoto pia, tukue part of the positive testimony ya kwamba mtoto mfugaji ni kama ule mtoto mwingine. So mimi sina mengi, nataka niwashukuru sana, lakini niwaambie kwamba kwa William Ruto hapa pia ni Kenya. Zamani mlikuwa mmetekeswa, ati ukienda Turkana unaenda, ndio ukienda huko unaenda Kenya, hapa ni Turkana. Hakuna, kwa William Ruto hapa ni Kenya, vile Murang'a ni Kenya, vile Eldoret ni Kenya, hapa ni Kenya. Koriai, tunawapenda sana. Mnatupenda? Tarudi siku nyingine, si ndio? Mtashikilia wa viongozi wetu. Huyu Namwar unajua ni roho safi, hata ukichinja inaweza kulwa. Umaiona ile ni nyepesi, hata mtoto ile mama amejifungua anaweza kula roho yake, ni nyeupe kama pamba. Mshikilie huyu kiongozi, ni mtu mungwana. Huyu Dosa pia ni mtu ambaye ni Dosa kweli. Pia hapa mama governor au viongozi wetu mshikilie, sababu greatness of the community is how they protect and build their leaders. A community is respected as much as their leaders is respected. Mkidhalilisha viongozi wenu mnadharauliwa pia. Mkidharau viongozi wenu mnadharauliwa kule nje. Viongozi wakiwa strong mnaheshimika kule nje. Na kule Nairobi ni kunyang'anyana resources. Kule Nairobi ni kufuruta. Na resources ni kama blanketi. Ukifuruta hivi mguu inatoka haina blanketi. Ukifuruta kwa mguu kichwa inakosa blanketi. So, hivyo ndio lazima ukuwe na wajumbe wenye wako strong ndio wafurutie mtu mwingine alafu ifike hapa kwenu, si ndio? Unajua saa zingine kule Nairobi maendeleo unanyang'anyanga mtu mwingine. So saa zingine mtuombee Mungu atusamee juu unakaa hivi unaona mbunge mwenye amezubaa tunanyang'anya yake unaleta kona hii, Mungu anatusamea siku nyingine. So mshikilie viongozi wenu wako na bidii na ni wajasiri. Koriai. Jogono kabisa, sawa? Nisalimiane Mogotio. Wangapi wananituma na salamu ya Mogotio? Na wangapi wananituma na salamu ya Rais William Ruto?
Kongina kabisa. Mimi nitaomba ruhusa niende sababu nimewaambia bado naenda upande ule mwingine. Kesho niko na shughuli ya maendeleo kule Mogotio nikiendanga Nairobi. Lakini vile nimefika mmenifurahisha na nimefika. Unajua mgeni akikuja si mwenyeji apone ama wanasemanga nini? Ile Kiswahili unajua hatukushika vizuri. Nimewacha shilingi 100,000. So muniruhusu kwa heshima yenu, muniruhusu niende upande ile nyingine, sawa? Mwenyezi Mungu awasaidie. Kiburo Yesu. Bishop ameshikwa, Reverend ameshikwa na roho, amesema usitoke mpaka tuombe.